Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa ajabu, uketie mahali palipoinuka, mahali pa juu sana. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ulikusudia siku ya leo tuwe mahali hapa, na ulikusudia mavuno yavunwe mengi siku ya leo. Yawezekana tungekuwa katika sehemu nyingine, lakini Mungu ulipendezwa hata kabla ya misingi ya dunia kuwapo kwamba siku ya leo majeshi ya Bwana yatakuwa mahali hapa yakivuna roho za watu. Ni neema yako na ni tumaini letu kwamba roho za walio wengi zitavunwa siku ya leo. Asante kwa ajili ya wote waliokusanyika mahali hapa. Asante hata kwa wale wanaoisikia sauti hii. Asante hata kwa wale wote ambao wako sehemu yoyote ile. Ni tumaini langu na ni neema ambayo umeiweka mahali hapa kwamba watu wote wanaenda kukombolewa. Ninaiachilia nguvu yako, ninaiachilia mamlaka yako, ninaachilia utukufu wako. Jeshi lako la malaika likatande mahali hapa. Malaika wako na Roho yako Mtakatifu akahudumie watu sana mapenzi yako. Aliyekuja mahali hapa akiwa mgonjwa akatoke akiwa mzima. Aliyekuja na afya ambayo sio nzuri akatoke akiwa mzima. Ninaachilia neema yako ikashuke mahali hapa. Ninaachilia nguvu na utukufu wako ukatawale mahali hapa. Asante kwa sababu unastahili. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba pamoja na kushukuru. Amina. Mstari wetu wa umisheni unatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Neno la Bwana linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Pia nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 15. Yohana sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 15. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu akawakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Punga mkono namna hii kama tuko pamoja. Punga mkono namna hii, na mlio mbali kama tuko pamoja, punga mkono namna hii. Mliopo pale juu, punga mkono namna hii kama tuko pamoja. Punga mkono namna hii kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wana kweli kwichi, haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake. Hata tupo siku ya nne. Tunamshukuru tangu siku ya kwanza ameachilia kibali cha sisi kuwepo mahali hapa na wewe kuwepo mahali hapa. Ni neema yake tu na upendo wake. Sio kwamba ulistahili sana kuwepo mahali hapa. Sio kwamba wewe umestahili sana kuipokea Injili, lakini ni neema yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen. Sasa tunakwenda kusalimiana kijeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpe mkono jirani yako, mwambie karibu katika mkutano.
Karibu katika mkutano.
Mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Amen. Tunakwenda kusalimiana kijeshi. Weka mkono wako namna hii, mkono wa kuume weka namna hii, weka namna hii mkono wako. Majeshi, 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 majeshi. Amen, amen, amen. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Ni upendeleo tu, ni upendo wake. Amewapenda wana Kwelikwichi. Amekuja kuwaletea hizi habari njema, ametutuma tuje kwako kukuletea habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Ulioko mbali, kijana ulioko mbali, baba ulioko mbali, ninaomba utege masikio yako vizuri, kwa sababu hii neema imeshuka kwako, wala hii neema haitojirudia tena. Lisikilize neno la Bwana popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wanadamu tulipopoteza uhusiano wetu na Mungu, tulipoingia katika kutenda dhambi, tukaingia kujihusisha na mambo ya dunia hii, mambo yasiyompendeza Mungu, Mungu akatazama akasema, nitamrejeshaje mwanadamu? Nitamrudishaje mwanadamu? Akasema hapana, haiwezekani mwanadamu angamie katika dhambi. Akasema nitafanya nini? Nitafanya nini mimi? Akasema nitajitwalia mwanangu wa pekee, nitamtuma mwanangu wa pekee aende hapo duniani. Akamtuma mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee akazaliwa katika hali ya umaskini, akazaliwa katika hali ya maskini, katika hori ya ng'ombe akazaliwa pale. Huyo mwanaume ambaye alikuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako, oh, mwanaume huyo akakubali mateso, akapigwa, akafa msalabani, akawambwa msalabani, alitemewa mate, akavikwa taji ya miiba kwa sababu ya kunitafuta mimi, kwa sababu ya kutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akasema, akatazama Kwelikwichi, akasema, kwa nini Kwelikwichi naenda hivi? Kwa nini Kwelikwichi kuna vifungo namna hii? Akasema nitafanya nini? Nitafanya nini kwa ajili ya Kwelikwichi? Akasema kuna vijana wangu pale, nitawatuma waende Kwelikwichi, wataipeleka injili yangu, wataipeleka injili yangu pale, watakwenda kulitangaza neno langu, na watu wa Kwelikwichi sasa wataipokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana umekuja bahati mbaya kwenye mkutano ukasema ngoja nikasikilize wale nao wanasema nini, wamekuja kufanya nini wale watu. Uelewi kinachoendelea tangu siku ya kwanza hata siku ya nne, unaona kama uelewi. Sikiliza nikwambie, Mungu anakusudi na wewe, Mungu anakusudi na maisha yako, Mungu anakusudi na maisha yako kijana, Mungu ana makusudi na maisha yako baba. Yawezekana unakuja unakaa mbali, unadhani tunafanya maonyesho mahali hapa, unadhani tunafanya maonyesho mahali hapa, lakini nikwambie hii ni neema ya Mungu. Mungu ametutuma kwa ajili yako. Mungu ametutuma kwa sababu ameona jinsi unavyoenenda, jinsi unavyotembea katika giza. Ametutuma tuje tukuletee ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tumesoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Anasema nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, damu isiyo na ila, damu isiyo na waa, yani damu ya Kristo. Yawezekana unaenenda katika mienendo isiyofaa ambayo umeipokea kwa baba zako, ambayo umeipokea kutoka kwa babu zako. Unaenenda katika njia zisizompendeza Mungu. Umerithishwa mikoba ya uchawi, umerithishwa mikoba ya uganga, umerithishwa, kuna roho ya zinaa inatembea katikati ya familia yenu. Familia yenu, kila binti akikua lazima azae nje ya ndoa. Kila kijana akikua Anakuwa ni mzinzi, anatembea na wake za watu mpaka anaharibu ndoa, mpaka anavunja ndoa za watu. Siku ya leo nimekuletea ukombozi. Siku ya leo tumekuletea jina la mwanaume mmoja ambaye alikubali kufa msalabani, ambaye alikubali mateso yote, akashuka msalabani. Alipopigiliwa pale msalabani, damu yake ilipomwagika, akasema imekwisha, akasema imekwisha. Kwa damu yake. Sikiliza, sikiliza. Akasema imekwisha kwa sababu damu yake sio na ila, damu yake sio na waa, damu yake sio na ila, ndiyo inaweza kukutoa katika hivyo vifungo ulivyofungwa, katika hizo njia ambazo unaenenda zisizompendeza Mungu, ambazo unaenenda hazimpendezi Mungu. Anasema ya kwamba ana uwezo wa kukutoa kwa hiyo damu yake tu, maana hauna uwezo wa kulipa thamani ya maisha yako, huwezi kulipa thamani ya kila alichokufanya Yesu. Hakuna chochote ambacho unaweza kulipa, lakini ni kuipokea hii damu ya Yesu, ni kukubali damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu ya Yesu ambayo ilishuka kama damu ya Pasaka kwa ajili ya kuokolewa kwako, kwa ajili ya kutengwa kwako na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka niseme na kijana. Vijana, inaonekana mnakaa mbali. Yawezekana mnadhani tumeleta mkutano kwa ajili ya wanawake. Sikiliza kijana, popote ulipo, hili neno ni kwa ajili yako. Mungu amekukusudia wewe. Ameona jinsi unavyoteseka katika maisha haya. Unatumia nguvu nyingi, unajishughulisha na biashara na kilimo, lakini ukianza kufanikiwa tu, kwa sababu umeenenda katika njia mbaya, unategemea wachawi, kwa sababu unategemea waganga. Ukianza kufanikiwa tu, mambo yanaanza kuibuka katika familia, magonjwa yanaanza kuibuka, shida mbalimbali zinaibuka. Unaona hakuna faida ya kile unachokifanya, ile faida hauioni tena. Siku ya leo nimekuletea jina la mwanaume mmoja, jina la mwanaume mmoja ambaye alikubali mateso yote, akafa msalabani, akafa msalabani, akashuka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, shetani amekufunga, amekuweka katika vifungo. Mama unakuwa ni mchawi, binti unakuwa ni mchawi, mzee unakuwa ni mchawi, bibi unakuwa ni mchawi. Ukiangalia uchawi wako, umeroga watu wote, umeroga hata ndugu zako, umeroga watoto wako wote, lakini hakuna hata faida ulioipata. Unateseka tu kula nyama za watu, unateseka tu, unafanya mambo ya kichawi, mambo ya kiganga, huoni hata faida. Yawezekana sio mchawi, lakini unaamini katika uganga. Yawezekana unaamini katika waganga. Kila unachokifanya unategemea kwa waganga. Sikiliza, shetani siku zote hajawahi kutaka mwanadamu ufanikiwe, hajawahi kukutakia mafanikio mwanadamu. Unaenda leo kwa mganga, anakutibu tatizo lako, kwa sababu mganga anahitaji pesa, anahitaji vitu vinavyoharibika, anahitaji fedha. Kwa hiyo ukienda na kutibu unapona kidogo, ili kwamba umwamini, halafu kesho anarudi tena na kuloga mwenyewe ili urudi tena kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Lakini damu ya Yesu ilitolewa msalabani, wala huwezi kulipia fidia hii damu, wala hii damu huwezi kulipa chochote, wala si vitu viharibikavyo. Huyu mwanaume Yesu alipowambwa msalabani, akafa, akashuka kuzimu, akanyang'anywa ufunguo wa mamlaka, akapaa mbinguni. Damu yake ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ilimwagika kwa ajili yako, ilimwagika ili ukapate kuokolewa mwanadamu, ilimwagika ili mwanadamu ukatengwe na nguvu za giza, ukatengwe na magonjwa, ukatengwe na shida, ukatengwe na matatizo yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama tuko pamoja, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Tumesoma pia neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 15. Yesu Kristo anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, lakini mtu wa mshahara wala kondoo si mali yake. Humwona mbwa mwitu anakuja akakimbia akawacha kondoo. Kwa nini ukimbia? Ni kwa sababu wale kondoo si wake, wale kondoo si wake. Yeye ana kazi ya na matumaini yake ni kupokea mshahara tu. Lengo lake yeye ni kupata mshahara, lengo lake yeye ni kupata chochote, lengo lake yeye katika hiyo kazi anataka kupata chochote, anataka kupata tu mshahara.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, yawezekana kuna vitu unavitegemea katika maisha yako. Unategemea baba yako, unamtegemea mama yako, unasema mimi maisha yangu namtegemea baba yangu tu. Mimi maisha yangu ninategemea mali nilizonazo, nategemea duka nililonalo, nategemea biashara nilionayo. Mimi nina mali nyingi, ninategemea mali zangu. Mimi nina mme mzuri, tena na kagari, tena na kapikipiki, tena na kabaiskeli. Na wewe unaona ndio umefika, unasema kwamba huyu ndio tegemeo langu. Lakini nikwambie siku moja, huyo unayemtegemea, nikwambie siku moja, hicho unachokitegemea, yawezekana umepewa matunguli, yawezekana umepewa mikoba, unasema mimi nina uwezo wa kusafiri popote pale ninapotaka. Unakaa kwenye ungo, unasafiri, unafanya chochote unachotaka, unaloga watu, unajiona kama vile umefika. Lakini siku ya leo nakwambia hivyo vitu kuna wakati vitaondoka, hivyo vitu kuna wakati vinaondoka. Huyo mume wako kuna siku atakufa, huyo baba yako kuna wakati atakufa, au ndugu zako unaowategemea kuna wakati watashindwa, kuna wakati watasema sisi hatukutaki tena, sisi hatukutaki tena. Fikiria maisha yako yatakuwa wapi? Fikiria maisha yako yatakuwa wapi? Umeweka tumaini kwa mwanadamu, umeweka tegemeo lako kwa mwanadamu. Mwanadamu ni kama mtu wa mshahara tu, akikusaidia kitu, mwanadamu akikusaidia kitu, ujue hilo ni deni, kwa sababu amekusaidia leo, kesho akikwambia nifanyie hiki, au ukikataa ukisema samahani ndugu yangu nina hiki na hiki, atakwambia umesahau nilikusaidia, umesahau nilikusaidia. Ujue hilo ni deni, unatakiwa ulipe. Huyo ni mtu wa mshahara, huyo ni mtu wa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini tunaye mchungaji mwema mmoja, tunaye mchungaji mwema mmoja ambaye alikuja kwa ajili yetu, ambaye alituona wanadamu jinsi tunavyoenenda, ambaye alituona akasema nitashuka kwa ajili ya mwanadamu, nitashuka kwa ajili ya mwanadamu ili nikamponye, nitashuka kwa ajili ya mwanadamu, nitashuka kwa ajili ya Kweli Kwichi, nitashuka, nitawatuma watumishi wangu Kweli Kwichi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini siku ya leo nakushangaa mwana Kweli Kwichi, neema imeshuka nyumbani mwako, unajua una vifungo, unafanya biashara ufanikiwi. Ukianza kufanikiwa tu magonjwa yanainuka, unatumia mtaji, unakula mtaji, unakwenda kwa waganga, wanakuambia leta mbuzi, leta hiki, wanakula mali zako. Lakini leo neema imekuja, mwana Kweli Kwichi hutaki kuipokea. Kijana unakaa mbali, unaogopa kusogea mahali hapa. Neema ya bure kabisa ambayo Baba alilipia, ambayo Yesu alilipia, ambayo Bwana alitoa maisha yake, akatoa damu yake kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yayo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza, Yesu ni mchungaji wetu mwema.
Ndio.
Ukikubali kuipokea neema ya ukombozi wa damu yake, ukikubali kupokea hii neema ya wokovu, hii neema ya ukombozi kwa damu yake, maana damu yake ukikubali siku ya leo anakusafisha magonjwa yote, anakusafisha vyote ambavyo ulikuwa navyo.
Ndio.
Ulikuwa mchawi, sasa utakuwa mtumishi wa Mungu. Ulikuwa ni mganga, sasa utashika Biblia, utasimama mbele za watu na kusifu, ukimsifu Bwana.
Ndio.
Ana Mungu atakupa furaha siku zote katika maisha. Lakini zaidi mwanadamu, kumbuka, siku kifa, je, utakuwa wapi? Siku kifa utakuwa wapi?
Ndio.
Lakini huyu Yesu ametuahidia kwamba mimi ninaondoka, ninakwenda mbinguni, ninakwenda kuwatengenezea makao, ninakwenda kuwatengenezea makao, maana mimi ndio mchungaji wenu mwema, maana mimi ndio mchungaji wenu mwema. Kondoo wangu ninawajua, kondoo wangu Ninakwenda kutengeneza makao kwa Baba. Ili nikirudi mara ya pili nitakuja niwachukue kondoo wangu, tukakae milele, tukafurahi katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, damu ya Yesu imeachiliwa katika ardhi sasa.
Ndio.
Imeachiliwa nyumbani mwako.
Ndio.
Imeachiliwa nyumbani mwako mwana kweli gwichi.
Ndio.
Imeachiliwa ndani mwako sasa.
Ndio.
Kwa ajili ya ukombozi wako. Mungu ana haja na maisha yako. Mungu ana haja na maisha yako.
Ndio.
Mwanadamu hawezi akakusaidia. Wanadamu wanaumiza. Yawezekana kuna mtu unamwamini kabisa. Yawezekana kuna mtu unasema huyu ni kufa na kuzikana. Sijajua kama mtakufa siku moja au vipi. Lakini kumbuka siku moja huyo mwanadamu unayomtegemea, hayo mambo unayoyategemea, kuna siku yatakufa, kuna siku yataondoka. Kijana, unajiona wewe ni kijana mwenye nguvu, unasema kwani mimi sijasali tangu nilipozaliwa, nitafanyaje sasa? Mbona naishi vizuri, napata na hela, na unajiona kidume cha mtaa, unajiona kidume cha mtaa, unatembea na wake za watu, unasema mimi ni kijana bwana, nakula raha. Sikia nikwambie, hapo ulipo endelea kula raha, kwa sababu Yesu amesema ya kwamba siku akirudi, siku akirudi, siku akirudi, utahesabu yote, utatoa hesabu ya yote. Haleluya, haleluya. Mchungaji mwema kwa ajili yetu yupo.
Ndio.
Mchungaji mwema kwa ajili yetu ni mmoja.
Ndio.
Yeye alisema mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Ni kweli.
Yesu alisema ya kwamba mtu haji kwangu, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Neema imeshuka nyumbani mwako sasa. Mchungaji mwema anakuhitaji. Yesu anakuhitaji mwana kweli kwichi.
Ndio.
Yesu anakuhitaji, anabisha mlango, anakuja mbele zako, anakutafuta mwanadamu, anasema uko wapi mwanangu? Uko wapi mwanangu? Uko wapi mwanangu? Mwanangu umeumizwa na magonjwa, mwanangu wachawi wanakutesa, hulali, hulali, unakwenda kwa waganga, wanakula mali zako, wanakula mbuzi zako, wanakula kuku wako, lakini wewe hufanikiwi. Wewe umefuga kuku nyumbani mwako, lakini hujawahi hata kula manyoya yake. Kila kitu unapeleka kwa mganga. Lakini siku ya leo Yesu amekuja kwako, Yesu amekuja kwako. Unafanya biashara hufanikiwi, unafanya hiki haufanikiwi. Na umesema sasa haya maisha basi, mimi ni maskini, haya maisha basi, ili gonjwa ni letu. Leo ninakuletea habari njema, habari njema za tumaini njema, ya kwamba hayo magonjwa ulionayo siyo yako, huko kushindwa uliko nako, huko kutokufanikiwa katika uchumi uliko nako, sio kwako, sio kwako. Neema imeshuka kwako sasa. Neema inakuhitaji wewe, neema inakuhitaji wewe. Ukubali kumpokea Yesu, ukubali kumpokea Yesu, maana damu yake ilishuka pale msalabani, damu yake ilipomwagika pale msalabani, akasema yote yamekwisha. Hiyo damu ya Yesu itakufanya huru, itakufanya huru, itakuondoa katika hivyo vifungo vyote ulivyofungwa, katika njia zote mbaya ulivyofungwa, katika mambo yote ambayo umefungwa, ambayo umefungwa, kutokufanikiwa kwako kutageuzwa kwa mafanikio sasa, kutageuzwa kwa mafanikio sasa.
Amina.
Yawezekana unajiuliza, umeshawahi kuona watu wanasali, unasema sasa huyu naye anasema nini? Wakati tumeona wengi tu wanasali, na mwingine unasema ya kwamba eti nikianza kusali ndo nitafilisika zaidi, nitakuwa na azima hata baiskeli. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, hatuna Mungu wa namna hiyo. Hatujaje kuhubiria dhehebu mahali hapa, hatujaje kuhubiria dini mahali hapa. Tunakuhubiria Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu ambaye alisema ya kwamba au ukimpokea yeye utapata mara 100 hapa duniani na uzima wa milele. Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Sikiliza, yawezekana upo mama mahali hapa, upo baba mahali hapa, watoto wako umezaa watoto 9, watoto wako wote Wakijitahidi sana wamefika darasa la 4, akijitahidi sana amefika darasa la 5, anatiwa mimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo sio fungu lako, hilo sio fungu lako kwenye familia yako, hilo sio fungu lako, ni vifungo vya adui. Mchungaji mwema yuko kwa ajili yako, anataka kuichunga familia yako, anataka kuuchunga uzao wako, anahitaji kuchunga mali zako, anahitaji kuchunga, anahitaji kuwachunga. Yuko tayari, maana yeye alikufa pale msalabani akafanyika fidia kwa ajili ya yote. Leo kitu kimoja unachopaswa ni kumkubali huyu Yesu, ni kuikubali damu ya Yesu, ni kuikubali kazi ya msalaba, ni kuikubali kazi ya msalaba. Maana yeye ukimkubali Yesu, ukimkubali atafanya upya maisha yako, atakufanya upya katika maisha yako. Oh, Yesu ukimkubali. Sikiliza binti, uko mahali hapa, mtoto uko mahali hapa, umefungwa katika minyororo ya uchawi, upendi hata kuwa mchawi. Mama uko mahali hapa, upendi kabisa hata kuwa mchawi. Hata unapopelekwa kula nyama za watu unasema sijui ni lini nitatoka mahali hapa, sijui ni lini nitaondoka mahali hapa. Umeshindwa, yani uelewi. Siku ya leo tunakutangazia yuko mwanaume mmoja, yeye asiyeshindwa na uchawi, yeye asiyeshindwa na nguvu za giza, yeye asiyeshindwa na waganga. Yuko mwanaume mmoja alitoa damu yake, damu yake ilipomwagika msalabani, akasema ya kwamba hii damu yangu itaokoa wanadamu na dhambi zao. Damu ya Yesu inakutakasa kabisa. Damu ya Yesu inakutakasa kabisa. Yawezekana umeenda hata kwa mganga ukasema ya kwamba mganga, mimi nimefungwa kwenye uchawi lakini sielewi natokaje. Mganga, mimi nimerogwa, nikilima shamba sifanikiwi, nikifanya biashara mambo hayaendi. Kijana umekuwa ni mvuta bangi, kijana umekuwa ni mwenye matendo maovu. Wewe kijana unazini hata na wake za watu, unatembea na wake za watu, unafanya mambo yasiyofaa. Lakini siku ya leo nakwambia, yawezekana hata umekata tamaa kabisa ukasema nitafanya nini sasa? Haya ndio maisha yangu.
Ndio.
Binti, umekuwa ni mzinzi hadi unavuruga ndoa za watu. Unawaza nitafanya nini sasa? Nitafanya nini basi? Haya ndio maisha yangu. Sikia siku ya leo nakwambia, hivyo ni vifungo, hivyo ni vifungo vya shetani. Sikia nikwambia, hivyo vifungo vya shetani. Yesu yuko mahali hapa leo. Yesu yuko mahali hapa leo. Anataka kukukomboa, anataka kukukomboa, anataka kukuondoa katika hivyo vifungo ulivyo navyo, anataka kukuondoa katika hiyo minyororo ulio nayo, anataka kukuondoa. Amesema yeye kwa damu yake atakuondoa katika hivyo vitu ulivyorithi, atakuondoa katika hivyo vitu ulivyorithi kutoka kwa baba zako, kutoka kwa mama yako, kutoka kwa ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wamama msiondoke, maana mvua haitonyesha.
Amen.
Wamama msiondoke, mvua hainyeshi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi, Majeshi ya Bwana.
Mungu wetu ana nguvu Bwana.
Amen.
Mungu wetu hajawahi kushindwa na kitu. Mvua haitonyesha, mvua hainyeshi mpaka tutakapomaliza mkutano. Mvua haitonyesha mpaka tutakapomaliza mkutano. Mvua haitonyesha, maana ni kusudi la Bwana uwepo mahali hapa. Maana ni kusudi la Bwana kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mungu wetu ana nguvu.
Amina.
Mungu wetu hajawahi kushindwa na kitu.
Kabisa.
Mungu wetu hajawahi kushindwa na kitu, na anaidhihirisha nguvu yake siku ya leo. Yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukuondoa kwenye shida zako, yuko tayari kukukomboa siku ya leo. Fungua tu moyo wako. Yawezekana umeumizwa mama, yawezekana umeumizwa baba. Unaona hata kumtumikia Mungu hakuna faida, unaona itanisaidia nini sasa, bora tu niendelee kuishi hivi. Lakini ninakutangazia kwamba neema ya Mungu iko mahali hapa. Neema ya Mungu iko mahali hapa. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo, maana Yesu anakupenda. Maana Yesu anakupenda.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninakuomba usiondoke kwa sababu Bwana kuna kitu anatamani kutengeneza kwenye maisha yako. Ninatamani usikimbie kwa sababu Mungu amekukusudia. Yaani wewe kuwepo mahali hapa, Mungu amekukusudia. Ninatamani kwa dakika chache zilizosalia usiondoke mahali hapa, maana kuna habari ambayo Bwana anataka kuifanya maishani mwako. Mtumishi wa Mungu amehubiri habari hapa, habari za mchungaji mwema. Mchungaji mwema ambaye peke yake ni Yesu. Yawezekana umekuwa ukimtegemea mchungaji wako, yawezekana umekuwa ukiwategemea wanadamu. Ninataka nikwambie kwamba mchungaji mwema ni Yesu peke yake. Mchungaji mwema ni Yesu peke yake. Yawezekana bado haujaelewa, yawezekana bado hujatambua. Biblia inasema kitu kimoja, ya kwamba zipo njia nyingi, zipo njia nyingi ambazo zinaweza kukupeleka kokote, lakini iko njia moja ambayo inampeleka mtu mbinguni. Iko njia moja itakayokufikisha wewe mbinguni. Hiyo ni njia ya kumwamini Yesu Kristo pekee. Hiyo ni njia pekee, hiyo ni njia pekee, kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndiyo njia pekee. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, inawezekana bado haujaelewa. Umekuwa ukiombewa magonjwa hapa. Wewe unasema leo nimefunguliwa, unakimbia nyumbani. Inawezekana umekuwa mzinzi sana, haujajua kitu kimoja. Nikwambie, unachohitaji ni kumpokea Yesu Kristo. Ukiendelea kubaki hivyo hivyo, leo tutakuombea, kesho utabaki na magonjwa, kesho tutakuombea, utabaki na magonjwa. Kitu unachokihitaji ni kumpokea Bwana Yesu, ni kumwamini Bwana Yesu. Sikiliza nikwambie jambo moja. Kama vile samaki ambavyo anaamka asubuhi asijue kitu ambacho kinaendelea, naye huzunguka huku na huku akitafuta riziki yake, ndipo anakuja mvuvi akichukua ndoana yake na kumvua. Lakini yupo ndege wa angani, anaamka asubuhi anaenda huku na huku akizunguka na kushangilia, lakini asipojua ndipo anapigwa na minati na yule mwindaji, naye hudondoka chini kisha kufa. Ninataka nikwambia kwamba ipo kitu kimoja kinachoendelea, aidha utakufa au yupo Roho Mtakatifu au yupo neema ya Yesu Kristo. Yesu atakuja duniani, Yesu atakuja duniani. Sikiliza nikwambie siri moja, swali moja la kujiuliza, kama utakufa utakwenda mahali wapi? Kama utakufa ni wapi utakakokwenda? Maana kufa kupo Bwana, kila mtu atakufa, hata mimi nitakufa na wewe utakufa. Swali la kujiuliza, utakuwa wapi siku ukifa? Utakimbilia wapi siku ukifa? Na kama hatutakufa, yupo Yesu Kristo anakuja, anakuja katika ulimwengu, anasema yeye anabeba ujira, akishabeba ujira anakuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na kazi yake, anakuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na kazi yake. Kama ulikuwa mzinzi utalipwa na uzinzi wako, kama ulikuwa mchawi utalipwa kwa uchawi wako, kama ulikuwa mganga utalipwa kwa uganga wako. Tuliyemwamini Yesu Kristo tutalipwa taji, tutalipwa taji, tutampokea Yesu, tutarukaruka naye tukielekea mbinguni. Huo ndio ujasiri ambao tunao kwa sababu tumeokoka, kwa sababu tuna Yesu, kwa sababu tuna uhakika na safari yetu, tuna uhakika na safari yetu. Tumeendelea kukuhubiria tangu siku ya kwanza hata leo ni siku ya nne. Umeshupaza shingo, umeshupaza shingo. Yawezekana mwingine uko mbali unasema hili halinihusu. Nataka nikwambie, ipo siku inakuja, ipo siku itakuja, kila mtu atakuwa sehemu ya kwake, kila mtu atakuwa sehemu ya kwake, kama Biblia inavyosema. Yupo mwingine atakuwa na mke wake, yupo mwingine atakuwa na mke wake. Mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki. Jiulize utakuwa wapi, jiulize utakuwa wapi, jiulize utakuwa wapi. Haleluya, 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 haleluya. Wokovu ni bure, wokovu ni bure kabisa, hauhitaji kulipa gharama yoyote. Unachohitaji ni kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako tu. Hicho ndicho unachohitaji. Kuna mtu anajiuliza, nawezaje kuokoka? Nawezaje kuokoka? Biblia inasema kitu kimoja, ya kwamba kwa moyo mtu huamini hata upata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Wewe unahitaji kukiri tu, unahitaji kukiri tu, unahitaji kukiri na kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Oh, kwa sababu yeye ni mchungaji mwema, kwa sababu Yesu ni mchungaji mwema. Kubali leo kumpokea Yesu, kubali leo kupata salama ya maisha. Sisi tuna uhakika katika ulimwengu huu wa sasa, lakini tuna uhakika katika ulimwengu ujao. Kwa nini? Kwa sababu tuna Yesu kwenye mioyo yetu, tumembeba Yesu. Oh jamani, haleluya, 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 haleluya. Yawezekana bado hujajua, Haujajua, haujatambua. Unasema labda nikienda kwenye mkutano basi nitaenda mbinguni. Sikiliza, tuko mahali hapa kwa siku 8 tu. Tukiondoka unabaki na kitu gani? Kama hujamwamini Yesu Kristo, ujue wachawi watakuja tu. Kama hujaokoka, ujue wachawi watakuja tu. Tunakuambia hizi habari, mwamini Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimpokea huyu Yesu, huo uzinzi unaokushinda hautakushinda tena. Ukimwamini Yesu Kristo, huo uchawi ulio nao utaondoka. Lakini ukiendelea kutembea pasipo Yesu moyoni mwako, ukiendelea kutembea kwa kuongozwa na mume wako, kwa kuongozwa na familia yako, kwa kuongozwa na wachawi, utakufa tu. Na kama utakufa utakwenda jehanamu, au kama hutakufa Yesu atakuja, utakwenda jehanamu, kwa sababu Biblia inasema yeye atabagua kondoo na mbuzi. Kondoo atakuwa mkono wa kuume na mbuzi atakuwa mkono wa kushoto. Ole wake atakayekuwa katika kundi la mbuzi, maana atachomwa moto, maana atachomwa moto, maana atachomwa moto. Ni heri leo ukubali kuwa na Yesu. Ni heri leo uchague fungu jema la kuongozwa na Yesu ambaye ni mchungaji mwema. Wewe acha kushupaza hiyo shingo, acha kujitahidi, acha kujidai. Mpokee Yesu leo upate salama ya maisha. Mpokee Yesu leo akutolee hivyo vifungo ulivyo navyo, kila chochote kinachokufungua. Yesu akiingia ndani mwako utakuwa salama. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu yuko mahali hapa anasema ninatamani kuokoka, ninatamani kumpokea Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili siku tukiwa tunafurahi kwenda pale mbinguni tukaambatane pamoja naye. Kimbia mara moja, njoo hapa mbele, kimbia hapa mbele, njoo. Unasema ninatamani kuokoka siku ya leo, ninatamani kumpokea Yesu Kristo siku ya leo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kimbia njoo hapa chapchapu, kimbia njoo hapa chapchapu. Tutaomba maombi kwa dakika chache, utampokea Yesu na utakuwa na uhakika wa uzima wa milele. Naomba sogea hapa kabisa. Wewe unayesema ninatamani kuokoka, kwa dakika chache ambazo tutakwenda kuomba, sogea mahali hapa. Huu ni wito, huu ni wito. Kama vile ambavyo haujui ni nini ambacho kinaweza kikatokea, kimbia mbele hapo, mpokee Yesu, uwe na salama ya maisha. Kimbia njoo hapa mbele, umpokee Yesu. Kimbia njoo hapa nilipo, umpokee Yesu. Tafadhali, tafadhali. Inawezekana unakimbia lakini haujajua, lakini iko neema pekee ambayo inawaokoa wanadamu. Nikwambie tu kitu, hii mvua sio changamoto, hii mvua sio changamoto. Ni heri ukampokea Yesu ili ile siku ukaje kumwona Bwana. Kama uko mahali hapa, uko nyumbani tumepita hujaokoka, umeendelea kukimbia huku na huku hujaokoka, ninakuita kwa mara ya mwisho, ninaomba usogee mahali hapa, ninaomba usogee hapa. Ambaye bado hujampokea Yesu Kristo, hujamwamini Yesu Kristo, kimbia njoo hapa, kimbia njoo hapa. Huu ni mwito, huu ni mwito, huu ni mwito, huu ni mwito. Kama haujampokea Yesu Kristo, haujampa maisha yako, kimbia njoo hapa. Ninakutangazia, kimbia njoo hapa. Kama bado haujamwamini Yesu Kristo, kama bado haujamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, njoo hapa. Ninakuita kwa mwito wa mara ya mwisho. Kimbia.